Kwa unyenyekevu mkubwa naomba dakika moja kabla hatujaanza mkutano wetu niungane na mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan kutoa pole kwa niaba ya chama chetu kwa familia ya mzee wetu Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa kwa kuondokewa na mpendwa kiongozi wetu na mwanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi aliyekuwa waziri mkuu mstaafu. Mheshimiwa Lowassa amefariki leo tarehe 10 saa 8 mchana katika hospitali ya Moyo. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunatoa pole kwa wanachama, wapenzi wa chama chetu, wakereketwa na Watanzania wote kwa ujumla, kwa kuwa amekuwa kiongozi mwema na kwa nafasi zake zote ametoa mchango katika taifa letu. Hayati Ngoyai Edward Lowassa atakumbukwa kwa mambo mengi, lakini pia kwa umahiri wake wa kujenga hoja katika nyakati tofauti na kufanya kazi katika taifa letu. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hatuna budi kukubaliana. Najaribu kuyapanga maneno yananishinda kwa sababu wakati tunaanza ziara yetu Dar es Salaam, tukaenda Pwani, tukaenda Tanga, Kilimanjaro, na tulipofika Arusha tulipata nafasi ya kwenda kwenye jimbo la Monduli, kaka yangu Fred akiwa ndio mbunge, na tulimkumbuka mzee wetu kwa sababu wote tumekuwa kwenye chama hiki na katika utumishi wa serikali tukiwafahamu viongozi wetu. Hatukujua ya kwamba kabla hatujamaliza ziara tutapata taarifa nzito na ngumu kama hizi, lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Mheshimiwa Rais ametangaza maombolezo na kushusha bendera kwa siku 5. Kupitia tangazo hilo la kiongozi wetu na mwenyekiti wetu wa chama, na sisi kama chama tunajipanga kusubiri utaratibu ili wanachama wote tuweze kujulishana hatua na namna atakavyoshiriki katika kumhifadhi katika nyumba yake ya milele. Mengi tutayapata na mengi tutasema kadri ya ratiba na viongozi wetu wakuu watakavyotuelekeza. Lakini itoshe kusema Chama cha Mapinduzi kinaungana na mwenyekiti wetu, kinaungana na Watanzania wote kuipa pole familia ya hayati Ngoyai Edward Lowassa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kumwomba Mungu kwa kudra zake atupe uvumilivu katika wakati huu mgumu wa msiba ambao wanachama wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu kwa kumpoteza mwanachama, lakini pia familia kumpoteza baba, mjomba na wengine babu. Baada ya kusema maneno hayo, nafahamu kikawaida tungeweza kufika hatua ya kuwakilisha ratiba yetu, lakini tunaendelea kuwasiliana na viongozi wetu wakuu kuona namna gani tuweze kufanya. Na kwa kuwa ratiba ya msiba haijatoka, maana ratiba mazishi, kwa hiyo itakapotoka tutashirikishana, na imani wako watu watatoka Ruvuma, watatoka Mtwara, Dar es Salaam, Mwanza na maeneo mengine, kwa kuwa kiongozi huyu amefanya kazi na ameshirikiana na watu wengi, nasi tutakuwa pamoja nao na tutawajulisha ili tuweze kushiriki katika kumhifadhi kwenye nyumba yake ya milele. Mheshimiwa Mwenyekiti, Baada ya kusema maneno hayo, nafahamu pia mkoa wetu wa Ruvuma ni ghala la taifa, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametuambia hapa kwa kina namna ambavyo mmeendelea kushinda kwa awamu nyingi na matumaini mlionayo ya kushinda kwa kipindi hiki. Na mimi naungana na nyinyi, tumeingia na mvua na hatukutegemea hata tutapata watu wengi kiasi hiki, lakini asanteni kwa kuja pamoja na mvua kunyesha, lakini bado mmejitokeza kwenye chama chenu na mmekuja mkiwa na matumaini ya kupata majibu ya changamoto mlizonazo, kwa kuwa CCM ndio chama kinachotawala na wala hakina sababu ya kusubiri uchaguzi. Lakini na tatu, niwapongeze kwa kuwa na wabunge. Nimemwona kaka yangu Kawawa hapa, ni kaka ambaye namfahamu, tumekuwa naye kwenye bunge la katiba. Kwa niwapongeze wanamtumbo kwa kuendelea kumwamini na kumpa heshima ya kushirikiana nanyi kuleta maendeleo. Lakini nimefurahi pia leo kuja kwenye jimbo la kaka yangu Dr. Ndumbaro asiyekuwa na makuu, na hii na imani ndio huruka ya wanaruvuma, si ndio? Ruvuma oye! Hapo nibadilishe. Watu wa mjini oye! Kuna wa mjini hapa? Hebu naomba mikono ya watu wa mjini hapa. Dokta oye! Endeleeni kumpa ushirikiano ili aendelee kufanya kazi. Anafanya kazi nzuri kwenye Wizara ya Michezo aliyoaminiwa na Daktari Samia, lakini nilichofurahi zaidi, hajawahi kusahau kuwawakilisha. Bado anafanya kazi nzuri ya kuwatumikia. Lakini pia kuna mbunge mwingine yuko hapo. Unaona wabunge wote hao. Hebu sogeni jamani. Wabunge hebu njoni hapa mbele wote. Wabunge wetu wa mkoa wa Ruvuma. Mmeona jamani? Ona. Hapa si ndio mjini? Wote mnawafahamu kweli? Kwa hiyo nisiwape hata kusalimia. Eh? Haya. Wengine hamwajui, si ndio? Ndio maana mimi nimetaka.